Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala, walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau kunta fadda, ungekuwa ni mtu mwenye maneno ya ovyo, mwenye kauli mbaya, maneno mabaya, ungekuwa ni mtu mwenye moyo mgumu mbaya, roho mbaya, lamfaddu min haulika, watu wangekukimbia. Ina maana kwamba Muhammad watu hawakumkimbia kwa sababu alikuwa kinyume na hivi tulivyozungumza hapa, alikuwa ana tabia nzuri, Allah amemsifu. Sasa haya tunayazungumza kama umefuatilia vipindi vyetu huko nyuma, kwamba tunachokizungumzia hapa ni sababu za kuleta migogoro katika nyumba. Kipindi ni migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Sasa sababu ya kuleta migogoro ni ile mtu kuwa na tabia mbaya. Mtu anaweza akamwambia mke wake neno, mke mpaka analia, yaani afadhali hata angemtia teke. Maana maneno yanauma, maneno yanauma sana. Mtu anaweza kujibu neno mtegemei, na wengine waona ndio hao wanaojiita kwamba watu wa sunna na nini. Yaani hii sunna inachezewa kweli kweli. Sasa sunna tumeipata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na tabia hii. Angalia Allah anavyomsifu kule, kamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Hapa anamwambia walau kunta fadda ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Wewe uko wapi na aya hii? Uko wapi na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unakuwa ni kero nyumbani, unakuwa ni gubu nyumbani, inakuwa ni mtu mwanamke hana raha. Wengine tayari ushampa ujauzito, lakini unakuja maneno mabaya kama pilipili. Uislamu gani huo? Watu wanaona Uislamu ni kuje kuswali na sijda kubwa na kanzu na ndevu nyingi. Hakuna. Uislamu ni akhlaq, Sheikh, tabia. Mtume ilikuwa tabia yake ni Qur'ani. Qur'ani inaelezea mambo mazuri, tabia nzuri. Wewe kwa sababu eti mimi mume bwana, mimi ndio baba mwenye. Sasa ukiwa baba mwenye nyumba ndio nini? Kwa hiyo baba mwenye nyumba ndio inatakiwa awe nini? Awe mpole zaidi. Angalia hata kwenye mambo ya kwa mfano hata wa maaskari huko jeshini, tumeona ukikutana na hawa wa chini mwanangu, utakiona cha moto, utakutana, lakini akishakuja yule mkubwa basi ndio basi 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 mwacheni, anakuwa kidogo nani, unaona eh? Ndio saa nyingine mtu anaweza kukutana na maaskari huku kizaazao, na mtu akakimbilia kituoni kabisa akaingia mle ndani, maana bosi yupo pale, basi mwacheni mwacheni mwacheni. Sasa wewe bosi hapo nyumbani, wewe ndio ufai, ndio kiongozi, wewe ndio ufai, maneno mabovu, alafu wataka huyu mwanamke afanye nini? Sasa hebu angalia Uislamu unavyotuelekeza. Qur'ani inamwambia nini Mtume Muhammad? Ndio tunaambiwa sote, walau kunta fadha ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Yani ina maana hapo usiwe na tabia mbaya, usiwe na maneno machafu, usiwe na roho mbaya. 3,000 tu unampa nani, hata iwe 20,000, hata iwe laki, laki nini kwa mambo anayokufanyia mkeo wewe, hata iwe milioni, hata iwe nini. Utu ni bora kuliko kitu. Eka mabilioni ya hela hapa, ukianguka hapa hawezi kukunyanyua yale, lazima aje mtu tena hata maskini ndo anakuja kukunyanyua wewe. Yale mahela yako yote yako pale, hawezi kukunyanyua. Gari zako zikusanya na kila kitu, utajiri wako wote, lakini binadamu ndo anaweza kuja kuna wewe. Unathamini hela tu kwa sababu katumia sijui shilingi 3,000 mtu, au si kachelewa kupika au nini. Ubinadamu gani? Mambo ambayo ukifanyiwa wewe huwezi. Amil zaujatak kama turidu an tuamilak. Hii kaa na mkeo vizuri, yani nenda naye kama Yani mfanyie mambo mazuri kama unavyotaka wewe akufanyia mambo mazuri, na wewe mfanyie mambo mazuri. Mambo mengine ni binadamu, akikosea unamwambia taratibu, mke wangu hapa kadha kadha kadha, lakini sio maneno machafu. Ulimi unaumiza, maneno mabaya yaumiza. Mimi na mdogo wangu fulani, simtaji jina, alikuja kuniambia neno, yani mpaka leo, yani sisahau, kila nikilikumbuka roho inanipasuka. Ni bwana mdogo tu, nimemlea, lakini alikuja akanambia maneno. Lakini mtu aliyokupiga ngumi sijui nini, ushasahau. Lakini maneno watu wanajisahau sana. Mtu anamuumiza mke wake, hapo ndo kambebea nani, labda ana mtoto anatembea ndani ya tumbo, ni mtoto wake yule, lakini angalia maneno anayompa. Anaangalia kitu, haangalii utu. Na wanaume wengi wako hivyo, ni wachache, Allah awarehemu, Allah awape nani kila la kheri, lakini wengi. Na ukizingatia sasa hivi vijana ndio hawa, ikiwa hao wenyewe wakubwa watu wazima nao wana maneno ya ovyo, je, hawa vijana ambao ndio hawana kitu chochote, elimu ya ndoa hawana. Kwa hiyo ni mtihani kwa kweli. Kwa hiyo Qur'ani inatuelekeza hivi tuwe na tabia nzuri, ili migogoro, ili jambo la tabia mbaya liondoke, lisije likatusababishia matatizo katika ndoa zetu. Wa kana min sifati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi lkutubi almutaqaddima annahu laysa bifadhin wala ghalidh. Ni sifa ya Mtume. Mtume alikuwa hana maneno mabovu, Mtume alikuwa hana roho mbaya, hana tabia mbaya, ndo wa kuigwa huyo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ukimuiga huyu maisha yake, hata kama hutuyapata yote, pata kidogo tu uyaingize katika nyumba yako, wallahi utaiona nyumba nzuri sana, nyumba utaiona ni nzuri sana. Wa fil hadith, hapa tunapiga maneno machafu, maneno mabaya, roho mbaya, tabia mbaya. Imekuja katika hadithi, maneno haya yamekuja, anasema Mtume, ala ukhbirukum bisharri ibadillah, niwafahamishe, yani muovu wa waja wa Allah, yani mtu muovu katika waja wa Allah, yani mtu mbaya. Alfadhu almustakbir, ni yule mtu mwenye maneno machafu, mwenye kiburi, mtu mwenye maneno machafu, mwenye kiburi. Na ukiangalia, wallahi sisemi vibaya, ndio maana yule shekhe yule Raslan rahimahullah, ndio maana akasema indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli, wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Huu msemo huu wanaume hawatoki hapa. Alillatu laysa alillatu fi rajul, tatizo ni mwanamume na wala tatizo si mwanamume. Ni kweli, kwa sababu mwanamume, angalia Mtume sasa asema hapa, ala ukhbirukum bisharri ibadillah, niwape habari, yani muovu wa waja wa Mwenyezi Mungu, mtu ambaye ni mbaya, muovu, mfyosi kabisa. Alfadhu almustakbir ni mtu mwenye maneno machafu, maneno ya ovyo, mwenye kibri, mwenye tabia mbaya. Sasa angalia wanaume walivyo hivi sasa. Wanaume wana tabia mbaya bwana. Mwanzo kwa tunasema wanawake, hivi sasa waharibifu wa ndoa ni wanaume. Waharibifu wa ndoa ni wanaume. Uongo mwingi, sio ule uongo wa kutengeneza, uongo wa kuharibu, na maneno mabaya, maneno machafu katika ndoa. Waqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tena, idha arada Allahu azza wa jalla bi ahli baitin khaira, Allah akiwatakia watu wa nyumba au akiitakia familia kheri, adkhala alaihim rifqa, huingiza pale nyumbani upole, mambo yao yanakuwa sio ya mabavu, mambo inakuwa wanakwenda kwa upole, wanaambizana huyu amekosea, basi taratibu, eh? Lakini wanaume hawaendi hivi. Ndio maana ukiangalia, hebu fanya utafiti katika majumba. Kwanza wewe mwenyewe hapo nyumbani, wewe mwenyewe acha kufanya kwa wenzako. Katika nyumba, kati ya mke na mume, Ni nani ambaye huwa anaombwa msamaha sana na ni nani ambaye haombi msamaha katika nyumba? Hebu liangalie alafu utapata jibu. Mimi nitakuja kuzungumzia zaidi katika kipindi kijacho. Kwa hiyo hebu jiulize, angalia hapo nyumbani, wewe na mkeo, ni nani kamuomba sana msamaha mwenzake na ni nani hakumuomba sana msamaha mwenzake, na ni kwa sababu gani? Na wakati wote nyinyi ni wanadamu, mnapatia na kukosea. Alafu mwanamke ndo ambaye amepata elimu ya ndoa kidogo, wewe mwanamume huna elimu ya ndoa. Tukutane katika kipindi kijacho, tutaanzia hapa hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.